Ni siku nyingine tena na kukaribisha ndani ya Roundabout. Mimi ni Calvin Nyarobi na niko na mgeni wangu hapa, namuita Fred Msungu.
Na, asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana. Habari ya kwako?
Mungu ni mwema, sio mbaya, naendelea vizuri kabisa.
Okay.
Yeah.
Mambo yanakwendaje?
Mambo ni poa, mambo ni poa, tunamshukuru Mungu.
Ndio. Sawa.
Tupo kwenye awamu ya tano Tanzania ya viwanda, kwa kila mtu kwenye eneo lake anaendelea kuchapa kazi, tunapambana.
Yep. Tunapambana, tunachapa kazi.
Yeah.
Na ukiwa kama kijana kwenye maendeleo ya viwanda Tanzania, hasa katika awamu hii ya tano ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Naam. Yes. Yeah.
John Magufuli, una play part gani ukiwa kama kijana?
Naam. Mimi natengeneza kiwanda cha watu, ninaingiza maarifa kwa watu. Mimi ninaamini sana katika maarifa, na ninaamini mtu ili awe mtu bora anatakiwa abadilishwe kwanza ndani. Unajua, unaweza fikra, na ndio maana kitabu changu cha pili nimeandika kinaitwa Badili Chanzo cha Taarifa.
Fikra.
Ninaamini taarifa ina uwezo wa kumbadilisha mtu ama kumfanya akawa vile jinsi alivyo. Ninaamini jinsi tulivyo ni matokeo ya taarifa. Kwa hiyo ili tubadilike, lazima taarifa tulizonazo kwenye fikra zetu zibadilishwe. Zikishabadilishwa ndio watu waanze kuwaza kwa namna ile ambavyo wanatakiwa kuwaza. Kwa hiyo mimi kwenye awamu hii na play part yangu ya kubadilisha fikra za watu ili waanze kuwaza wanavyotakiwa kuwaza. Yeah.
Fred Msungu wa leo na Fred Msungu wa mwaka 2011, utofauti wake ukoje hapa?
Yeah. Naam. Utofauti wao ni wakati. Mimi ninaamini watu wakiniona leo, wengi wanaonifahamu kwa sababu tayari nimeshatokea kwenye platforms, wanajiuliza huyu ametoka wapi? Lakini mimi najua nilikotoka na ninaamini kwamba kila kitu huwa kinaenda kwa mchakato, na ndio maana huwa anasema kama kuna kitu muhimu sana kukizingatia, don't abort the process, usiue mchakato kwenye maisha yako.
Okay.
Unajua unaweza ukaonekana leo uko mtu wa kawaida, lakini kilichoko ndani yako hakuna mtu ambaye anajua. Kwa hiyo kimsingi tofauti ni wakati. Ni wakati ulikuwa hujafika, nilikuwa nipo kwenye mbegu, mbegu imekua, tunda limezaliwa, linaonekana, linaliwa, watu wanalifaidi. Kwa hiyo tofauti ni kwamba nilikuwa nipo kwenye wakati wa kuandaliwa na lakini sasa nipo kwenye wakati wa kuonekana. Ninajua pia wakati huu ni wa kuonekana, lakini bado ninaandaliwa kwenda kwenye ngazi nyingine. Kwa hiyo nitakapofika kwenye ngazi nyingine, kuna watu watajiuliza tena, ametokea wapi? Lakini wewe utaelewa kwamba nimetokea hapa kwa sababu nipo kwenye wakati huu ambapo najua najiandaa kwenda kwenye hatua nyingine.
Okay. Naam.
Yeah.
Fred Msungu ni mtu wa namna gani na ni nani hasa?
Fred Msungu ni kijana wa Kitanzania. I am so proud to be a Tanzanian, kuzaliwa kwenye hii nchi, lakini pia mimi ni mchungaji na yeah, ni mtu ambaye huduma yangu hasa na moyo wangu hasa umekaa kwa vijana. Na kama nilivyosema, katika mambo yote ninayofanya, ukiangalia kwenye social networks zangu, ukiangalia ukisoma vitabu vyangu nilivyoandika, ukiangalia DVD zangu, series za mafundisho ninayofanya, ni kubadilisha fikra ya mtu kumpeleka kuwa kile kitu ambacho anatakiwa kuwa. Mimi ninaamini kama ambavyo nisema, by the way, mimi ni mchungaji, kwa hiyo ninaamini kwenye Biblia maandiko Mungu anasema kwenye ile Mwanzo 1:26, tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu wakatawale. Kwa hiyo ninaamini dhana ya utawala kwenye maisha Mungu ameiweka kwa kila mtu. Kila mtu amepewa hiyo uwezo wa kutawala. Kwa hiyo ili afikie ile dhana ya utawala, lazima fikra ibadilike kutoka kwenye kutawaliwa kuingia kwenye kutawala. Kwa hiyo katika mambo yote ninayofanya, nina mlengo wa kumrejeshea mtu dhana ile ya kukaa kwenye nafasi ambayo Mungu alimkusudia akae, ile dhana hasa ya utawala kwenye maisha ya mtu.
Namfahamu Fred Msungu aliyekuwa ni mwanahabari, lakini pia aliyepitia chuo cha habari.
Yeah. Yeah.
Uchungaji imekuwaje?
Kama anavyosema, ni mchakato, ni masuala ya muda. Nimekuwa mwanahabari na hata sasa mimi naona bado ni mwanahabari kwa sababu ninaamini katika silaha zote zilizoko kwenye maisha yako kuzitumia, na pengine ninafanya vizuri kwa sababu ya professional yangu ya habari nilionayo, na ndio maana natumia pengine social medias vizuri, ninafanya vizuri labda kwenye upande wa media, kwenye mafundisho ninayoyafanya, kwa sababu nimepitia kwenye habari. Kwa hiyo huyu niliye leo ndiye ambaye nilizaliwa kuwa. Kwa hiyo kwenye maisha kuna mchakato, kuna madaraja tunasema, na kuna hatua fulani unapita, hatua moja, hatua ya pili, hatua ya tatu. Na ndio maana mara nyingi nikiongea na vijana huwa nasema haijalishi una ndoto kubwa kiasi gani, anza mahali pale ulipo, kile ulicho nacho.
Ulichonacho mkononi ndicho ambacho kinaweza kikakuzalishia kitu kingine. Kwa hiyo hatua ya kwanza niliyoianza ilikuwa ni kama mwanahabari, na sio kwamba ilikuwa ni bahati mbaya, kwa sababu ni kitu kiko ndani yangu.
Mm.
Lakini hiyo ilikuwa ni hatua ya kunipeleka kwenye daraja jingine zaidi ambalo pengine hapa nilipofika na ninafanya hichi ninachokifanya kwa sababu ya foundation ya habari ambayo nilikuwa nimeianza.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mtoto wa mchungaji na leo umekuja kuwa mchungaji.
Yeah. Yeah.
Ni wito ulioamua kuufanya kwa sababu tu baba yako ni mchungaji au uliguswa? Na kama ulipata wito, ilikuwa kwaje ukaona kwamba huu ni wito wa mimi kuwa mchungaji?
Yeah, umeniuliza swali zuri sana. Mimi ni mtoto wa mchungaji. By the way, kitu ambacho watu hawaelewi, babangu naye ni mtoto wa mchungaji. Kwa hiyo mimi ni kizazi cha tatu. Yaani mimi ni mjukuu wa mchungaji na mtoto wa mchungaji. Na kiukweli mimi kama ningeambiwa kuchagua kazi ambayo sikutaka kabisa kuifanya kwenye maisha yangu ni kazi ya uchungaji. Ningeambiwa kuchagua kazi ambayo sikutamani kabisa kuifanya ni kazi ya uchungaji.
Mm. Mm.
Na kama ambavyo umesema, mimi nimekaa kwenye tasnia ya habari, lakini pia nimekaa kwenye tasnia ya muziki wa muda mrefu.
Mm.
As a producer nimefanya karibu kwa miaka 8. Kwa hiyo tayari nilikuwa nimeshaweka mizizi yangu sehemu nyingine, nilikuwa nimeshaweka akili yangu, skills yangu ilikuwa imeshakaa kwenye masuala ya production, na nilikuwa nimependa sana kukaa kwa sababu ndio kitu ambacho kilinitambulisha. Lakini mimi ninaamini kila mtu kwenye maisha yake ana picha kubwa ambayo anaiendea, na kiukweli ulikuwa ni wito.
Mm.
Na kwa nini ninathibitisha kwamba ulikuwa ni wito? Ni kitu ambacho sikuwahi kukitamani kukifanya hapo katikati. Japokuwa nilipokuwa mtoto nasikia nilikuwa ninasema kwamba nitakuja kuwa namna hiyo, lakini sikuwahi kutamani hapo katikati. Lakini ilivyokuja kutokea, Mungu anafanyaga mambo yake kwa namna ya ajabu sana. Kuna kitu kinaitwa wakati timilifu. Wakati ukishafika, haijalishi umekimbia kiasi gani, wakati huwa ana tabia ya
Mm.
kugeuza mambo na kugeuza mtu kulingana na ule wakati anaoenda. Kwa wakati ulipofika nikaanza kuona kitu kina banda ndani yangu, lakini unajua sasa wakati ukishafika na advantage, mimi nimezaliwa kwenye mazingira ya namna hiyo. Ni sawa na Mchaga aliyezaliwa kwenye mazingira ya biashara. Kuanzisha duka kwake sio kitu cha surprise. Huwa nawatania watu nasema umezaliwa kwenye familia ambayo unajifunzia kusomea Biblia. Watu wengine wanajisomea vitabu, lakini wewe ukitambaa ukitembea Biblia ndio inakuangukia kutoka kabatini au vitabu vya nyimbo nyimbo.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilipokuja kugeuka haikuwa ngumu kwangu kwa sababu tayari ilikuwa nimeishi kwenye hayo mazingira.
Okay. Naam, mtazamaji wa Roundabout, bado naendelea kuzungumza na mgeni wangu hapa. Mimi ni Calvin Nyorobi. Fred Msungu, tumezoea sana kuona wachungaji wanaopata wito wa kuwa wachungaji ni watu wakubwa, wenye umri mkubwa, ambao wamekuwa na kazi zao, wenye nyadhifa zao, na matokeo yake wakaacha kazi wakaamua kwenda kwenye uchungaji.
Yeah.
Hatujazoea sana kuona vijana wadogo wenye umri kama wakwako ambao wanajituma kwenye kazi hiyo ya Mungu, lakini pia wanajitoa kuja mpaka kwenda kusomea kuwa wachungaji. Hii imeanza sasa hivi na kaupepo haka kanaonekana kuwa na msukumo wa kifedha fedha hivi.
Yeah.
Ikoje kwako?
Mimi kiukweli kwenye hii kazi ninayofanya nina ndoto kubwa sana juu ya nchi yangu. Nina ndoto kubwa juu ya nchi yangu, nina ndoto ya maisha yangu. Kwa hiyo ni tofauti na watu wengine. Kimsingi nilichokuwa nakifanya kilinipa fedha zaidi na kingeweza kunipa ile comfort zone zaidi. Kwa sababu sasa hivi unajua kwenye kazi niliyoingia ni kama nimeuza uhuru wangu.
Mm.
Kuna mambo siwezi kufanya tena, sio kwa sababu ni dhambi, lakini kwa sababu ya position.
Mm.
Lakini niseme moja kati ya ndoto kubwa nilionayo, nina ndoto ya kuja kuitambulisha Tanzania kwenye ulimwengu, dunia nzima. Kabla maisha yangu hayajaisha, ninajua kwamba ndoto yangu kubwa ni kuitambulisha Tanzania, kwamba watu watakuja kujua Tanzania kuna mtu aina fulani. Na sasa ukitaka kuangalia, unajua upepo sasa hivi umebadilika. Watu wakiangalia Afrika, kuna aina ya wachungaji ambao wanaona na kuna aina ya vitu ambavyo wanaviona. Kwa hiyo wengi wanadhani labda kazi hii ni mtu ambaye amekosa cha kufanya, ama mtu ambaye ni muuni mpiga hela anataka afanye.
Mm.
Lakini no, mimi natamani kugeuza, najua kuna watu wako wanafanya vizuri, lakini natamani mimi niwe moja ya sababu ya kugeuza huo upepo, watu waone kwamba kuna mtu anaweza akafanya katika ujana wangu. Na nimeingia kwenye nikiwa kijana kwa sababu ninaamini katika kuwekeza muda, ninaamini katika kuwekeza nguvu na skills. So this time ndio wakati ambao nina nguvu, nina akili yangu inaweza ikawaza, akili yangu inaweza ikawa creative, kwa sababu ni kijana na uona ulimwengu ukoje.
Mm.
Kwa hiyo nikitaka kuufikia ulimwengu najua ninatumia njia gani kufikia ulimwengu. Kwa hiyo nimeamua kuingia nikiwa na nguvu zangu ili ile ndoto yangu itimie, na ninaamini miaka inayokuja sio mingi sana, dunia itafahamu kwamba kuna mtu yuko Tanzania.
Unahisi utofauti wa mchungaji kijana na mchungaji ambaye umri umekwenda ukoje utofauti wake?
Utofauti ni kwenye utendaji. Ukienda kwenye kitabu kile cha Yohana kwenye Biblia, maandiko matakatifu, mzee Yohana anaandika, anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu. Lakini pia Mithali anaandika, Suleimani mfalme alikuwa na hekima, anasemekana ni mtu aliyekuwa na hekima kuliko watu wote duniani. Hata kusoma vitabu vya historia utaona. Anaongea hilo swala, anasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Sasa lile neno nguvu kitafsiri inaenda mbali zaidi ya nguvu ya misuli. Lakini kwanza ni nguvu ya misuli, hii nguvu ulionayo ukiwa kijana. Lakini pia anaongea kwa habari ya sharp mind, ile akili ya haraka ambayo inafikiria. Lakini ukitaka kuangalia pia, kwa mfano kwenye nchi yetu asilimia kubwa ni vijana. Lakini pia all over the world asilimia kubwa ya watu ni vijana. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti kati ya kijana na utendaji wakati mwingine pia ni skills. Mimi ninaamini huwa nafundisha nasema wazee wetu wanaijua njia, ila vijana wana speed. Kwa hiyo muona kuna namna tunategemeana pia. Wao kwa sababu wameshakuwa kwa muda mrefu, they know what to do, wanajua wapi pa kukanyaga, wapi usikanyage. Lakini sisi huwezi ukapinga ukweli kwamba tuna speed, na speed ikiambatana na direction basi inafanya mambo makubwa zaidi yanatokea. Kwa hiyo tofauti yetu ilionayo sisi, tuna muda zaidi kwanza wa kufanya vitu, tuna muda wa kusahihisha makosa yetu, lakini pia tuna muda wa kuijenga jamii yetu kwa sehemu kubwa, kwa sababu sehemu kubwa ya jamii yetu ni vijana.
Nafasi ya kijana kwenye kanisa ikoje?
Nafasi ya kijana kwenye kanisa ndio kanisa la sasa. Kuna watu walikuwa wanasema kijana ni taifa la kesho, lakini kijana ndio sasa, kwa sababu kesho maana yake inaamuliwa na wakati huu wa sasa. Kwa hiyo kijana kwenye kanisa nafasi yake ni kubwa, kwa sababu kama nilivyosema kwanza, asilimia kubwa ni vijana ya watu ambao wako duniani. Kwa hiyo hata kanisa lengo lake ni kuwafikia watu na kuwapelekea habari njema. Kwa hiyo kama watu asilimia kubwa ni vijana, maanake unaona asilimia kubwa ya watu ambao wanaweza kuwafikia watu kwa urahisi zaidi ni vijana, kwa sababu watu wengi ni vijana. Lakini ukiachana na hiyo nafasi ya kijana, kijana ana nguvu, kijana ana nguvu za mawazo, ana nguvu za mwili. Kwa hiyo anaweza akaleta mawazo mbalimbali ndani ya kanisa, anaweza akatumia nguvu yake kufanya vitu. Na ndio maana hata kwenye taifa letu unaona kinachotokea. Ukiona kuna mahali panapelea, kuna vijana fulani hawajakaa kwenye nafasi zao vizuri kwa sababu ya ile nguvu walionayo. Lakini pia ukiona kuna mahali fulani kuna kitu kinafanyika vizuri, kuna vijana fulani wanakuwa wamejitambua, wamekaa kwenye ile nafasi. Kwa nafasi ya kijana kwenye taifa, kwenye kanisa, kwenye familia ni nafasi muhimu sana, kwa sababu tu ya ile nguvu walionayo. Napenda sana kwenye tafsiri ya Kiingereza lile andiko la Mithali linalosema, anaposema fahari ya vijana ni nguvu yao. Kwenye Kiingereza anatumia neno zuri, anasema the glory, utukufu wa kijana ama hazina ya kijana ni ile nguvu alionayo. Kwa hiyo unaona kumbe kijana nafasi yake ni kwa sababu ana hazina ya nguvu ndani yake.
Kanisa umeanzisha au bado?
Hapana, mimi kwanza ninafanya kazi na taasisi fulani, lakini ninafanya kazi na huduma ya vijana kama ambavyo huduma yangu ya vijana inaitwa Pure Mission. Kwa hiyo ninafanya kazi kama mkurugenzi, mwanzilishi, mwasisi wa hiyo huduma, lakini pia niko na vijana wengi tunafanya nao kazi. Lakini kwenye taasisi ambayo ninafanya nayo kazi, ninafanya kazi kwenye ngazi ya kitaifa kama katibu mkuu wa watoto wa wachungaji. Kwa hiyo ninafanya kwenye hayo maeneo yote mawili.
Okay. Kumekuwa na tatizo kubwa sana. Tunaona huduma za wachungaji, tunaona kazi ya wachungaji wakiwa kama wazazi, lakini watoto wao hawafanani maisha na wazazi wao. Kumekuwa na shutuma nyingi sana.
Yeah.
Wewe ni mtoto wa mchungaji, lakini bahati nzuri sana wewe ni rafiki wa mtoto wa mchungaji ambaye ni Sam Sasali.
Now, wa mchungaji. Yeah.
Nini huwa kinatokea katikati? What's the wrong thing?
Alright, naweza nikasema kuna vitu ambavyo ni nyeti sana. Moja kati ya huduma nyeti sana ni hii huduma ya kichungaji. Na you see, nafasi tunayosimama sisi kama watumishi wa Mungu ni nafasi ambayo haibadilishi tu maisha ya mtu ya hapa, lakini inaongea kwa habari ya umilele wa mtu, inaongea kwa habari ya maisha hata baada ya maisha haya Tunaoishi hapa duniani. Kwa hiyo shetani anaelewa kwamba kitu ambacho kinafanyika ni kitu ambacho kikubwa sana, na shetani mimi wanasema yeye ni full time minister kwenye upande wake, yaani yeye ni full time. Kwa hiyo kuna namna yote anajaribu kupiga ili kuharibu na kuondoa ule usikivu na utulivu wa mchungaji kwenye kazi yake. Kuna mahali Yesu anasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika.
Watatawanyika.
Maana yake nini? Anachojaribu kukifanya wakati mwingine ni kudistract hao watoto ili akili ya mzazi, unajua akili ya mzazi anajua mimi ni kioo cha jamii, watu wananitazama, watu wanategemea, watoto wangu watakuwa mfano. Kwa hiyo anapo distract kuna aina fulani ya utulivu unakosekana. Kwa hiyo nafikiri hicho kiko upande wa spiritual, lakini pia kama ambavyo nimesema, hata mara nyingi ikiongea na rafiki yangu Sam, tukikaa naye huwa tunakiri hichi kitu kwamba wachungaji wengi hawajapata muda wa kukaa na watoto wao. Wachungaji wengi wameconcentrate sana kwa washirika kuliko kwa watoto wao. Kwa hiyo unaona kinachotokea ni kitu ambacho unakuta huyu mtu kuna vitu anapigana navyo mwenyewe, kuna rejection anakutana nazo, lakini kila wakati akitaka kukaa chini na kuongea na mchungaji ambaye ni baba yake, baba anakuwa busy na mambo mengine. Na ni vizuri wazazi pia wakaelewa, so Mungu amenipa dhamana ya kusimamia watoto wa wachungaji. Kwa hiyo kuna vitu nimeanza kuviona. Ni vizuri pia wazazi wakaelewa kutenganisha nafasi ya mchungaji na nafasi ya mzazi. Unafahamu pia ukiwa mchungaji kanisani, ukawa mchungaji nyumbani, kuna kitu kitamisi. Kuna wakati mtoto anahitaji kuongea na baba, sio kuongea na mchungaji. Mtoto anahitaji kuongea na mama, sio kuongea na mama mchungaji. Kwa hiyo wakati wote mchungaji anapokuja na zile swag za madhabahuni kwa mwanae, manake kuna ukuta anautengeneza wa malezi. Na huu ukuta ukisha kutokea, ndio kuna vitu vinatokea ambavyo vinasababisha kutokuelewana.
Na unadhani kitu gani kinachotakiwa kifanyike hasa ili kuweza kuirudisha hiyo hali ya mpaka wachungaji wapate nafasi ya kuongea na watoto wao, hasa mnapokuwa vijana kama vijana au watoto wa wachungaji, mnapokaa kwenye vikao vyenu, nini hasa huwa mnafundishana?
Kitu kikubwa sisi kama sisi tunafundishana na tunaambiana kuielewa nafasi kwanza ya wazazi wetu. Unajua, a pastor is a public figure. Mchungaji ni kioo cha jamii, ni mtu ambaye anaonekana kwa level yoyote aliyopo, iwe kwa level ya chini, kwa level ya kati ama kwa level ya juu, lakini ni mtu ambaye anaonekana ni kiongozi. Kwa hiyo sisi kama watoto wa viongozi huwa tunakaa na kuanza kufundishana kwamba iko namna ya kutembea kama mtoto wa kiongozi, iko namna ya kuishi kama mtoto wa kiongozi, lakini pia kutiana moyo kwa zile disappointments ambazo zimeshatokea, lakini pia wakati mwingine kuwaambia wazazi sasa, kuwakumbusha kwamba pamoja na majukumu ulionayo, lakini uongozi bora wa kwako unatakiwa kuanzia nyumbani kwa watoto wako. Kwa hiyo jinsi unavyoishi na watoto wako inaweza ikaamua sana uongozi wako kwa watu wengine kule nje.
Naam, mtazamaji wa Roundabout, huyu ni Fred Msungu.
Naam.
Tunaendelea kuwa pamoja hapa, ni mchungaji lakini pia ni kijana ambaye na imani hajaoa pia. Atatuambia kama ana mchumba, lakini hizi ndizo nyakati ambazo vijana wanatakiwa kuzitumia vizuri, hasa kwenye kumtumikia Mungu.
Yeah. Yes.
Baba yako wa kiroho ni nani?
Dr. Huruma Nkone. Ukiachana na babangu mzazi ambaye ndio amenilea na nimekuwa kwake muda mwingi, lakini na babangu mwingine wa kiroho anaitwa Mchungaji Dr. Huruma Nkone wa kanisa la Victory Christian Center.
Okay. Okay.
Ya, huyo ndio babangu ambaye amenilea kufikia hapa nilipofikia.
Ni mkurugenzi wa CASFETA Taifa, bado ana hiyo nafasi au?
Yeah, bado ana hiyo nafasi.
Okay, ni wa muda mrefu sana.
Anashughulika na muda mrefu sana, ni zaidi ya miaka 10 sasa yupo kwenye hiyo idara, anashughulika na mambo ya wanafunzi.
Okay.
Kwa hiyo yule ndiye ambaye amenilea mimi na ndio babangu mpaka sasa.
Okay. Okay. Unahisi kwa nini hiyo nafasi bado anayo mpaka sasa hivi?
Ability,
Unamaanisha nini?
uwezo alionao. Mimi huwaga naamini, in fact kwa majukumu yake angekuwa na uwezo wa kuikwepa hiyo nafasi, angekuwa ameshaikwepa muda mrefu, kwa sababu ana vitu vingi ninaamini, lakini uwezo na neema ambayo Mungu amempa. Unajua kwenye huu utumishi kila mtu ana neema yake. Kwa mfano kama mimi nina kitu ambacho ninacho, hakuna mtu mwingine anacho, na kuna mtu mwingine ana kitu ambacho anacho, hakuna mwingine anacho. Kwa hiyo ni vizuri ukatambua sana neema aliyobeba mwenzi. Dr. Huruma ana neema ya kuielewa lugha ya vijana, ana neema ya kuielewa lugha ya wanafunzi.
Ana neema ya kuelewa lugha ya vijana wa kisasa. Kwa hiyo kile kitu ndo kinamfanya aifit sana ile nafasi, ajae sana kwenye ile nafasi, na bado waendelee kuendelea kumpa hiyo nafasi aliyonayo sasa.
Okay.
Yeah.
Na wewe Fred Msungu, mwaka 2014 kama sikosei.
Naam.
Mwaka 2014 mwezi wa 10 ulitambulisha kitabu.
Yes. Perfect.
Yeah. Kitabu chako kinaitwaje na ilikuwaje ukaandika kitabu hicho?
Kitabu cha kwanza kinaitwa Kusudi la Majira Yako. Kitabu cha pili kinaitwa Badili Chanzo cha Taarifa. Kitabu cha tatu kinaitwa Nguvu Moja Lugha Moja.
Okay.
Yeah. Kitabu cha kwanza Kusudi la Majira Yako, niliwaza sana kuongea na mtu kwa nini amezaliwa. Mimi ninaamini kwenye haya maisha hatujazaliwa kuja kupoteza muda.
Mm.
Yaani kwamba umezaliwa uwe na ruti ya kazini, nyumbani, sokoni, kazini, nyumbani, kanisani, nyumbani, sokoni, kazini.
Mm.
No, na ninaamini ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo ikanipa kuwaza, okay, kwa nini nimezaliwa na kwa nini nimezaliwa majira haya niliyozaliwa? Na kwa nini nimezaliwa ni mimi? Kwa nini hakuna mtu mwingine? Kwa hiyo ndipo kujifikirisha hayo maswali, nikagundua kuna kitu fulani ambacho Mungu amekiweka ndani yetu sisi wanadamu, kila mtu kwenye nafasi yake, ambacho ni zaidi ya kuishi, ni zaidi ya kuzaliwa kawaida, lakini ambacho usipokifanya kwa wakati ule, maana yake unakuwa umepoteza kitu fulani.
Mm.
Ndio maana Mhubiri anaandika, anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Alafu anaanza kusema kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna, wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Alafu kuna mahali Yeremia anaambiwa na Mungu, anasema kabla sijakuumba kwenye tumbo la mamako nilikufahamu, nimekutakasa na nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ukisoma ile andiko pale anaposema kuwa nabii wa mataifa, ukienda kwenye tafsiri zingine anasema nimekutenga kwa kazi maalum. Kwa hiyo ikanipa kujua mambo matatu, kwamba mimi nilizaliwa sio kwa bahati mbaya.
Mm.
Haijalishi umezaliwaje. Nasema inawezekana kuna watu wengine wamezaliwa kwenye mazingira ya wazazi wao, mama yake alibakwa, lakini as long as umezaliwa, Mungu anasema kabla haujatokea kwenye tumbo nalikufahamu. As long as umezaliwa, maana jambo la kwanza kwenye kitabu, wewe sio bahati mbaya.
Mm.
Lakini jambo la pili anasema nimekuweka kwa kazi maalum, nimekutenga kwa kazi maalum, kwamba okay, kwamba kumbe nimezaliwa na nilipozaliwa kwa majira haya kuna kitu fulani ambacho ni mimi tu natakiwa kukifanya.
Mm. Mm.
Na ndio maana Mungu anasema ameniweka, amenitenga kwa kazi maalum. Lakini jambo la tatu, maana yake majira haya nikiyapoteza nitakuwa sijaleta maana kwenye uwepo wangu hapa duniani.
Mm. Mm.
Kwa lengo langu ilitaka ni kuwaambia watu, hakikisha kwenye umri wako unaoishi, umri wowote unaweza kujitambua mahali ulipo, unaweza ukafanya kitu ambacho hata ukiondoka kitaacha alama.
Mm.
Na ndio maana ukisoma pale nyuma nimeandika kwamba je, utagundua utafanya nini iwapo utagundua kwamba umebakiza siku chache za kuishi duniani.
Mm. Mm.
Na ukweli ni kwamba haupo ili uishi milele, lakini upo ili utimize kile kilichokuleta duniani.
Okay.
Yeah.
Na mtazamaji, hii ni Round About na nipo na Fred Msungu.
Now.
Fred Msungu, wewe ni kijana, lakini pia sasa hivi unatumika sana kufanya kuinspire vijana wengine, na umekuwa ukialikwa kwenye makongamano mbalimbali ya vijana na unazungumza na vijana, na ninaona matangazo mengi sasa hivi unashughulika na kuzungumza hasa na vijana.
Yes. Yeah. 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 Vijana. Yeah.
Nini unakiona kwa vijana sasa?
Ninaona taifa kubwa sana. Kubwa sio kwa maana ya mipaka, lakini I see a giant in Tanzania. Ninaliona jitu kwenye Tanzania. Huo ndio moyo wangu. Ukinichana ukaniuliza, Fred, unaona nini? Ukifuatilia mafundisho ninayofundisha, pamoja na kwamba kuwaelekeza watu kwa Mungu, kuwaelekeza watu kwenye maadili mema, lakini bado mimi ninaamini pia kuna namna Tanzania inaamka kupitia vijana. Kwa hiyo nikiangalia ninaona potential sana, vitu ambavyo wazazi wetu hawakuvifanya, mimi ninaona vinaanza kuwezekana.
Mm.
Ninaona kwa vijana kuna potential. Ukiangalia sasa hivi hata kwenye creativity iliyopo kwenye muziki, kwa wahubiri wanaotokea, kwa wafanyabiashara. Ukiangalia hata wafanyabiashara, hata kama wengine hawajaokoka ama hawaamini imani nayoamini mimi, lakini ukiangalia vijana unaweza kuona sasa hivi kuna wakuu wa mikoa vijana, wakuu wa wilaya vijana.
Tuna mfanyabiashara hapa ambaye ni mkubwa Afrika nzima, ni kijana. Tuna vitu vingi. Kwa hiyo kila nikiona, nikiwaangalia vijana, naona ile ndoto yangu mimi. Ninaona hao ndio asset ya kufanikisha kile kitu kitokee. Kwa sababu at the end of the day, ili Tanzania ifike pale inapofika, mimi na wewe lazima tushikane mikono. Wewe ni mwanahabari, mimi ni mchungaji, huyu ni mwanamichezo, huyu ni mfanyabiashara, huyu ni kitu gani? Wote tukiwa na lengo, kila mtu akasimama mahali pake. Na mimi ninaamini Mungu hakutuumba wote tuwe wachungaji. Mimi naamini utumishi wa Mungu ni kusimama mahali ambapo Mungu alikuumba uwe. Iwe ni kwenye biashara. Wewe hapa Nyorobi unawakilisha vizuri sana kwenye tasnia. Wewe ni mtumishi wa Mungu hapa. Ukisoma Biblia utaona Mungu kuna watu anawaita watumishi wake. Ibrahimu anasema Ibrahim ni rafiki yake. Lakini kwa Daudi anasema nimempata mtu aliyeupendeza moyo wangu. Lakini hawa watu hawakuwa wachungaji, hakuwa nabii wala hakuwa mtume. Daudi alikuwa ni mwanasiasa. Daudi alikuwa ni mwanamuziki. Daudi alikuwa ni komando, alikuwa ni mwanajeshi. Daudi alikuwa ni mwandishi wa vitabu. Daudi alikuwa ni mwandishi wa nyimbo, lakini Mungu anamregard kama rafiki, kama mtumishi wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Daudi alijua kusimama kwenye eneo lake. Kwa hiyo nikiangalia vijana, ninaona watumishi wa Mungu maeneo mbalimbali. Ninaona mtumishi wa Mungu bungeni, ninaona mtumishi wa Mungu kwenye siasa, ninaona mtumishi wa Mungu kwenye habari, ninaona mtumishi wa Mungu kwenye biashara. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuwaambia wake up. Hebu fanya kile kitu ambacho Mungu alikuumba ufanye, alafu at the end of the day tutamwakilisha Mungu kwa ajili ya utukufu wake, lakini tutaiwakilisha nchi yetu ya Tanzania kukiwa na kina Mbwana Samatta wengi, kukiwa na kina Pastor Fred wengi, kukiwa na kina Nyorobi wengi, kukiwa na wafanyabiashara wengi. Na mimi naamini pamoja na hayo, wakiwa wameokoka wanakuwa bora zaidi kwa sababu ya kile kitu ambacho mimi nakiamini kipo kwenye maisha ya upande huu.
Mtazamaji, muda unatutupa mkono sana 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 sana. Tumebakiwa na dakika kadhaa, lakini tunamalizia hapa.
Yes.
Umejiandaa kuwa mtu maarufu?
Ninaamini katika umaarufu na siamini kwa namna mbaya, lakini ninaamini ili niwe na sauti lazima nifahamike. Na ndio sababu Mungu anamwambia Ibrahim katika baraka anazomwambia, anamwambia ondoka kwenye nchi yako, nenda mahali ambapo nitakwambia, maana huko nitakubariki na kulikuza jina lako, maanake nitakufanya uwe maarufu, nitakufanya ufahamike.
Okay.
Kwa hiyo nimejiandaa kufahamika na nimejiandaa kwa ajili ya umaarufu, sio kwa namna mbaya.
Ya umaarufu.
Kwa sababu ukishasema hivyo watu wanaanza kujua labda kutafuta kiki, kufanya no, sio hivyo. Mimi naamini katika kutambulishwa na kazi.
Okay.
So far mpaka nilipofika, kazi yangu ndio iliyonitambulisha.
Okay. Naam, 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 naam. Na tumeona vijana wengi Fredi ambao kidogo jina limekuwa, na hasa kwenye upande huu wa Injili na nini, jina limekuwa, lakini hatuoni miisho yao mizuri.
Yeah. Naam. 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 Mm.
Umaarufu unaona kama unawayumbisha hivi, na wengine wanakimbilia kuanzisha makanisa, lakini ndio hivyo bado maneno yanakuwa mengi mtaani.
Mm. Mm. Mm.
Hii ikoje, na unadhani wewe kama wewe unaepukana nayo vipi?
Mm. Umeuliza swali la kwanza muhimu sana ambalo kimsingi ndio jibu. Umeniuliza umejiandaa kuwa maarufu, na jibu ni kwamba ni kweli nimejiandaa. Unajua, kukosa maandalizi ama taarifa ya kile unachokiendea kunaweza kukasababisha vitu kuharibika hapo katikati. Unatakiwa uelewe, ukiwa maarufu, chochote unachokifanya kinakuwa maarufu, kiwe kibaya au kizuri. Na ndio maana mwanzoni nilisema kuna aina ya kazi ama aina ya maeneo ukikaa unalazimika kuuza uhuru wako. Kwa hiyo nimejiandaa, na ndio maana nikasema nimeuza uhuru wangu. Kuna maeneo siwezi nikakaa, kuna vitu siwezi nikafanya, na kuna vitu natakiwa ni avoid sana. Lakini pia mimi ninaamini katika, niko chini ya watu ambao wananilea, ambao wameshanitangulia. Kama nilivyosema, nina mzazi wangu, nina baba yangu wa kiroho Dr. Huruma, na nina mzazi wangu Pastor Msungu, nina watu wengi walionizunguka, wazee wengi ambao ninajua siku yoyote nitakapotengeneza hatua ambayo sio sahihi, wana sauti juu yangu ya kuniambia kwamba hapana, unachokifanya sio sahihi. Kama nilivyosema, vijana tuna spidi, lakini wazee wanaijua njia. Kwa hiyo mimi ninaamini sana katika hiyo combination.
Okay.
Kwa hiyo ninajua nitakuwa na mwisho mwema kwa sababu nipo juu ya mabega ya walionitangulia.
Changamoto gani unakutana nazo ukiwa kama kijana?
Sijaoa. Changamoto, yani fact kwamba sijaoa, changamoto kubwa ni hiyo. Na kiukweli
Kuna watu wanatuma maombi, kuna watu wana maono, kuna watu wana
hapana, haiba ya mwanamke yoyote Mwanamke ameumbwa kuongozwa. Na nikisema hili neno kuongozwa, wanawake wanielewe. Haimaanishi kwamba wewe ni kitu kinyonge. No, lakini ndiyo haiba ya ndani. Kwa hiyo mwanamke anapomuona mtu yoyote mwenye haiba ya uongozi, anajisikia vizuri, anatamani kwamba I wish huyu mtu angekuwa kwenye maisha yangu. Na ndio sababu unajua watu wengi maarufu wanafuatwa. Wanadhani ni wewe. No, sio mimi. Ni personality, ni ile haiba ya uongozi. Mtu anaona okay, huyu mtu kama anaweza akaongea na makundi la maelfu ya watu, anaweza akashawishi watu, anaweza akaongea hivi, anaweza akayaongoza maisha yako. Kwa hiyo kimsingi changamoto kubwa ni watu wanafuata ile akili iliyoko ya uongozi ndani yako. Sio sura, sio nini, no, ni ile haiba ya uongozi hasa. Kwa sasa ukishakuwa pale juu, manake unakutana na wengi. Na wanasema sample space inapozidi kuwa kubwa ndipo research inapozidi kuwa ngumu. Kwa hiyo unaona unaenda Morogoro, kwa mfano, kwa neema ya Mungu, toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu wa tatu nimeshazunguka mikoa 8 kwenye hii nchi. Kwa sasa unaona sample space ndivyo ilivyo kubwa, yani ilivyo kubwa. Kwa hiyo na research inakuwa ngumu, lakini ndio changamoto kubwa, na ndio maana mimi huwa nasema kijana, kama hauna sababu ya kutokuoa, jitahidi ukaoa kabla hujazifikia ndoto zako.
Okay. Naam, mtazamaji, tunafika mwisho kabisa na Fred Msungu, nawaambia nini?
Jambo la mwisho la kusema, kila mtu kuna kitu ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yake. Hakikisha ukiwa kwenye umri huu wa ujana unajua wewe ni nani. Unajua wewe ni nani. Unajua wewe ni nani. Hilo ndilo jambo muhimu. Na ukishajua wewe ni nani, komaa kwenye hicho kitu ulichokifahamu, kaa kwenye hicho kitu, hakikisha unaacha alama kwenye hilo eneo lako.
Kwa mtumishi mmoja huwa anasema umezaliwa kimya kimya, usikubali kuondoka kimya kimya, upige kwa kelele.
Kimya kimya.
Na umeshiriki vipi Fred kwenye mafanikio ya ushindi wa timu ya taifa wa Tanzania, wewe ukiwa kama kijana?
By the way, mimi kama mkereketo, mimi ni mkereketo, mimi napenda sana Tanzania. Kwa marafiki zangu wanafahamu na uwaga wananiambia. Kwa mfano hata ukienda kwenye profile picture ya WhatsApp yangu, ni kama mwaka uwaga tu iko bendera ya taifa. Kwa hiyo watu, bwana weka picha, naambia no. Hiyo ni upendo wangu. Na kimsingi sasa nilikuwa na semina Mwanza kipindi kile. Nitamani nilikuwepo Dar. Na mimi nikiwa mara nyingi kwenye semina huwa siandiki chochote, sifanyi chochote. Lakini siku ile ya mechi nakumbuka nilitoka nikaandika posti fulani juu ya kuitakia heri. Kuna nani fulani huwa anatumia hashtag fulani inaitwa Waka Waka Tanzania.
Waka waka ya.
Kwa hiyo niliandika pale Waka Waka Tanzania. Kwa hiyo of course maombi yangu yalikuwa na timu yangu na nilikuwa nina uhakika tutashinda na tumeshinda. Kwa hiyo mimi ninaamini ni safari nyingine ambayo imeanza ya kuitambulisha Tanzania kwenye upande huo pia.
Mtazamaji, ni kutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine hapa Global TV, lakini kipindi hiki ni Round About. Kumbuka ulikuwa nami niite Calvin Nyorobi. Usisahau kusubscribe YouTube yetu, lakini pia unaweza uka download app yetu ambayo ni GP ili uweze kupata habari mbalimbali na kem kem kutoka hapa Global TV, na nikutakie tu wakati mwema. Fred, nakushukuru sana, asante kwa kukubali wito wangu, na karibu tena wakati mwingine.
Thank you so much. Nashukuru sana. Asante sana.
Nikutakie huduma njema, asante sana.
Nashukuru sana. Asante sana. Yeah.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki: ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
Wewe leta tuone.
Mwizi!
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.